Wasuluhishwe, wapatanishwe. Wahadharati sura, na pia sura hii imetahadharisha minasukhriyati walhazi wallamzi. Sura imetutahadharisha bado kwenye jengo letu la jamii ya Uislamu, limetutahadharisha na suala la maskhara. Maskhara ni mazuri, mizaha inafaa, ni sehemu sana ya maisha, lakini ni mizaha gani, maskhara gani na wakati gani inakuwa inafaa. Kwa hiyo hapa pametolewa tahadhari watu wanaopenda sana kumsifu Mtume lakini hawapendi kumfuata Mtume, wao wakipata kidogo tena wanakikuza kwa upande wa sifa, basi wataweza kusoma maulidi wakasema wayamzahu, hata Mtume alikuwa anafanya mizaha. Kwa hiyo mizaha halali, lakini Qur'ani aliyopewa huyo Mtume imetahadharisha sana na suala la mizaha, maana mzaha unaweza ukazaa balaa kama cheche ya moto inavyoweza kuwasha shamba zima au nyumba nzima. Kwa hiyo hadharati suratu minal sukhriya, sura imetutahadharisha na suala zima la maskhara wal hamzi wal lamzi, na mambo ya kusengenya au kudharauliana kwa ishara. Wanafarat minal ghaibati watajisisi, na ikawakimbiza mbali waumini, yani imewataka wakae mbali waumini kutokana na suala la kufanya ujasusi, yani kupelelezana na kusengenyana. Yani kusengenya mtu hakujengi, ukakaa weye pahala na wenzako wawili watatu mkawa mnazungumza mabaya ya fulani, hali ya kuwa namna yenu ya kuzungumza haitauondosha ubaya wake, wala mwenyewe hajui kuwa kagombwa au karekebishwa. Sasa hiyo ndio itakuwa ni annamima, hiyo itakuwa ndiyo inayoitwa alghiba, kumzungumza mtu kwa jambo baya wakati mwenyewe hayupo, na namna inayozungumzwa wala haileti manufaa kwake wala kwa watu wengine. Lakini atakaposikia kwamba fulani kakuzungumza kwa ubaya, inazidisha tu ile chuki na hasira. Kwa hiyo hili suala pia halimo katika ustaarabu wa maisha ya watu waliostaarabika. Sura hii imelikataza, imekataza watu wakae mbali na suala la alghibatu watajassus, kusengenya na kupeleleza peleleza kusikokuwa na msingi, wadhanni sayyi, na dhana mbaya. Tusiwe na tabia ya kudhaniana dhaniana mabaya kila wakati. Dhana mbaya bil mu'minin, kuwadhania waumini. Usiwapeleleze waumini, usiwasengenye waumini au kuwadhania vibaya waumini kwa njia ambayo haileti faida ila hasara. Wadat, na imeagiza hii sura ila makarimil akhlaqi, imewaagiza watu wajilazimishe kuwa na tabia njema. Walfadhaili alijtimaiya, na imewaagiza wawe na matukufu ya kijamii, yani watengeneze jamii tukufu, jamii ya watu wenye ustaarabu na heshima. Wahina hadharat, na wakati hii sura ilipotahadharisha min alghiba, na suala zima la kusengenya, jaa nahya, limekuja katazo fi taabiri rai'in ajibi, imekuja katazo ambalo liko katika namna ya kustaajabisha katika kuzingatiwa kwake. Yani limekuja katazo tulizingatie, na katazo lenyewe, mfumo wa hilo katazo ni mfumo wa ajabu kabisa, mfumo ambao Mwenyezi Mungu amekataza suala hili la kusengenya. Abdahu alquranu, umelianzisha kwa mara ya kwanza Qur'ani mfumo huu wa kukataza jambo. Abdahu alquranu, umelianzisha katazo hili Qur'ani, au Qur'ani imeuanzisha mfumo huu wa kukataza jambo. Ghayatal ibdai, tena mwanzo uliokuwa umekwenda mno katika uzuri wake au kushangaza kwake. Sawarat suratu rajulin, mfano uliopigwa humu wa kustaajabisha ni sura ya mtu, yani imagination, panajaliwa kuwa kama pana mtu mmoja. Yajlisu ila janibi akhi lahu, amekaa pembezoni mwa ndugu yake, tena ndugu yake wenyewe mayitun, ameshakufa. Mtu kapigiwa mfano, mtu kakaa pembezoni mwa ndugu yake aliyekufa. Kwa hiyo hapo kwenye maiti ya ndugu yake, yanhashu minhu, ananyofoa kutokana na mwili wa huyo maiti, Wa yaakulu lahmahu, na akawa anakula nyama yake. Yani huu ni mfano haujapatapo kuonekanwa. Mtu kafiwa na ndugu yake. Sasa huyu mfiwa kachukua mwili wa ndugu yake aliyekufa, ananyofoa kidogo kidogo na anakula nyama ya mzoga wa ndugu yake. Kwa hiyo huu mfano upo katika Qur'ani pekee. Ni mfano ambayo unaonyesha wazi wazi kwa wanaofahamu ubaya wa hilo lililopigiwa mfano, mtu kumsengenya ndugu yake, kumsengenya mwenziwe. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita fakarihtumuhu ila akhiri al-aya. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bilhadithi anil a'rabi, kwa kutupa hadithi ya watu wa shamba, watu wa mashamba. Al-a'rabu ni jamu ya neno arabiyun, na al-arabu ni jamu ya neno al-arab, al-arabu. Kwa hiyo kuna al-arabu na kuna al-arab. Kwa hiyo tunapata neno arabiyun na neno arabiyun. Arabiyun ni Mwarabu, kabila yake tu Mwarabu, lakini arabiyun ni mtu anayeishi nje ya miji, kwenye maeneo yaliyokosa ustaarabu wa mijini, ndo anaitwa arabi. Kwa hiyo hii sura imetupa hadithi za hawa watu wanaoitwa al-arabu, tunawaita washamba kwa lugha ya Kiswahili cha Tanzania, watu waliokosa ustaarabu wa mijini. Sasa mmezungumzwa hadithi za hawa watu waliokosa ustaarabu wa mijini, alladhina, watu ambao dhannul imana, walidhania hii imani kalimatun tuqalu billisani, ni tamko tu linalosemwa kwa ulimi. Wanafikiria mpaka ileo watu wanafikiria kwamba yeye akishasema tu mimi nimeamini tayari na Mungu keshamtambua kwa yeye muumini. Kumbe hajui Mungu ana vigezo vyake vya kupimia imani. Wako wanaothibitisha hawa wameamini na wengine anakataa imani zao. Kwa hiyo hawa waliopigiwa mfano humu kwa kuelimishwa sisi, wao wanadhania imani mbele ya Mungu ni ile ya mtu mwenyewe kujisifia tu mitaani, nimeamini na mimi. Wanafikiri na Mungu anahadaika na yale maneno kwamba kila aliyesema kaamini na Mungu atakuwa kamtambua kaamini, kumbe sivyo. Kwa hiyo watu hao walifanya jambo hilo, walidhania imani ni maneno anayoyatamka mtu mdomoni mwake kwa ulimi wake kwamba mimi nimeamini, naamini Mungu na siku ya mwisho, lakini hajui kuwa kuna vitu vya kupimia hiyo imani, na wako ambao wanathibitishwa na wengine wanakataliwa katika imani. Wajau, na walikuja hawa washamba. Si matusi mtu kumuita mshamba, maana hata na mimi mshamba, nimezaliwa kijijini huko, ustaarabu ndo nimekuja kuupata mjini baada ya kuja mjini. Kwa hiyo nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini. Kwa hiyo watu sote tunatoka vijijini. Kwa hiyo sio tusi mtu kuambiwa katoka kijijini au kuitwa hana ustaarabu wa mji. Wajau, walikuja hawa watu, yamununa ala rasuli imanahum, wamekuja kumdodesha mtume imani yao, ile ya kumwambia tumeamini we tumeamini. Wanakuja kwa mtume kutangaza imani yao, imani yenyewe kumbe wala hawanayo. Fatabayana haqiqata al-iman, kwa hivyo aya hizi zikatubainishia uhakika wa imani. Imani inayotakiwa sio kama hiyo mnayojisifia. Wa haqiqata al-islam, na pia sura ikabainisha uhakika wa Uislamu, mtu anayeitwa Muislamu anakuwaje. Wa shurutul mu'mini alkamil, na shurti za mu'min aliyekamilika katika imani yake. Wa huwa, na sharti za mtu mu'min, alladhi huwa ni mtu ambaye jamaa amejumuisha pamoja katika practice, tabia yake. Jamaa amejumuisha pamoja al-imana, imani, wal-ikhlasa, na ikhlasi, wal-jihada, anayo juhudi yoyote katika dini, wal amala salih, na anatenda matendo mema yenye kujulikana. Mwenye kuwa na tabia hizi ndo huitwa mu'min. Mtu haya hana atajihitaji mu'min. Imani ya kweli inaonekana katika vitendo. Mtu hana vitendo vizuri, lakini bado anadai mu'min. Hajaacha vitendo vibaya, lakini bado anadai mu'min.
Wal ikhlas, na ikhlasi. Ikhlasi ni ule usafi wa kila unalolitenda, unadhamiria nini kwa unachofanya. Watu wengine hutenda mazuri ili waonekanwe, hawakusudii kwa mazuri yao kupata radhi ya Mungu, lakini wenyewe ndo wanaona wameshatenda, wakati hawamtendei Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atakuja kulipa vitu vilivyotendwa kwa ajili yake. Atawalipa waliotenda kumtendea yeye, ndo walomtumikia. Waliotenda kwa malengo yao wenyewe binafsi watapata yale walioyalenga, lakini kwa Mungu hawana ujira. Kwa hiyo sharti ya muumini wa kweli, ikhlasi kwenye kila analolifanya iwepo. Kama unawaambia watu msifunge kesho, hauzaliwi mwezi, useme hivyo kwa ikhlasi, Mungu atakuwa yuko pamoja na wewe. La unasema hivyo kwa sababu zako nyingine za kiushabiki ushabiki, basi wewe Mungu hatakuwa hana haja na wewe kwa hicho unachokisema. Kwa hiyo muumini awe na imani, ioneshe kwenye vitendo, na anayoyafanya ayafanye kwa ikhlasi. Halafu sharti nyingine ya muumini, ashiriki katika jihadi, jitihada za kuihuisha dini, umoja na udugu wa ndugu zake, ajitahidi katika kujenga, sio kubomoa. Hii ndo sifa au sharti ya imani ya mtu. Na ya mwisho, wal amal salih, atende amali njema. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Hii kwa ufupi ndiyo maudhui zilizomo katika hii sura. Kwa hiyo nimesema nimeichagua hii tuisome ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, na kama tutakuwa tunasoma ili tufahamu na tunufaike na tulichosoma, basi tutapata lile lengo la siyam la takwa, na tutaweza kufanya kitu tukabadilisha jamii yetu kama Waislamu bila ya kujali mipaka ya kijiografia. Kama tutakuwa na lengo zuri, wenye kufanya kazi hizi kama wanamfanyia Mungu, ndo wanajitengenezea mazingira ya kwenda kulipwa vizuri kwa mujibu wa kazi yao. Sasa mtu akusudia hasa kama watu wanashiriki katika jihadi, juhudi ya kuimarisha dini, na wewe uwemo miongoni mwao. Kama watu wanajitahidi kufanya amali njema zenye thawabu nyingi, na wewe ushiriki, ujitahidi kufanya amali njema tena zenye fadhila, ili ujitengenezee malipo kwamba una uhakika kuna siku ya malipo. Usiwe mshabiki kufuata watu na yao halafu yakawa yanaleta distraction, uharibifu katika dini, kwamba haya ndiyo ambayo yanampa mtu mu'min sifa za kuwa mu'mini wa kweli. Awe na imani na ikhlasi, ashiriki katika juhudi za kuimarisha dini, na awe ni mwenye kutenda matendo mema. Atasmia, jina. Sura hii imeitwa Suratul Hujurati. Sumiyat Suratul Hujurati, imeitwa hii sura Suratul Hujurati lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu dhakara fiha, ametaja ndani ya sura hii hirmata buyuti nabii sallallahu alayhi wasallam, utukufu wa nyumba za mtume, nyumba ambamo mlikuwa munaishi wake zake. Wahia, na hizo nyumba ambazo walikuwa wanaishi familia ya mtume, alhujuratu, ndo zilikuwa zimeitwa alhujuratu, nyumba zake au vyumba vyake. Allati, nyumba ambazo kana alikuwa yaskunuha, wanakaa kwenye hizo hujurati, ummahatul mu'minin, mamama wa waumini, yani wake za mtume. Kwetu sisi ni kama mama zetu kwa mujibu wa agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Atahiratu, waliokuwa wasafi, ridwanullahi alaihinna, ridhaa za Allah ziwe kwa mama zetu wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tunaanza kusoma tafsiri ya Suratul Hujurati katika aya yake ya kwanza isemayo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio amini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio amini. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, musijitangulize mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Nyinyi mkakaa mbele mbele, wao mkawaweka nyuma. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inna Allaha samiun alim, hakika ya Allah ni mwenye kusikia yasemwayo. Kwa hiyo nyinyi mnasema mengi, yeye anayasikia msemayo. Na sio kusema ikawa basi, anajua na dhamiri ya kila mwenye kusema, anasema hivi kakusudia nini. Kwa hiyo mumtahadhari Mwenyezi Mungu ambaye Anayasikia mnayoyasema na anajua dhamiri zenu, kila aliyesema kakusudia nini. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Ai, maana ya maneno haya ni kwamba ayyuhal mu'minun, enyi waumini, ya man, enyi ambao ittasaftumul iman, ay ittasaftum bil iman, munasifikana kwa sifa ya imani. Labda nisimame kidogo, maana hupenda nikizungumza jambo nikiliondoka watu wawe wamenifahamu. Allah kaanza na harfu nidai, harfu ya wito, kaita ya ayyuhalladhina amanu, kaita watu, na watu hawa wakawaita watu maalum, sio watu wote. Kiutu sote ni binadamu na sote tumeumbwa na Mungu huyo huyo mmoja, na tunatokana na asili moja, tunatokana na mwanamme mmoja na mwanamke mmoja. Kwa hiyo wanadamu ni familia iliyozalikana na baba mmoja mama mmoja. Lakini kwenye sura ya Suratu At-Taghabun aya ya pili, Mwenyezi Mungu amesema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Yeye Allah ndiye aliyekuumbeni. Kwa kuumbwa tumeumbwa sawa, sote ni viumbe, tunakatazana tusidharauliane, na si vyema suala hili la kudharau si zuri. Lakini pamoja na kuwa sote tumeumbwa na Mungu mmoja, Allah anasema tukubali kuwa yeye ndiye aliyetuumba, lakini pia tufahamu kuwa sisi baada ya kuumbwa tumetofautiana, tofauti kubwa kabisa, kama zilivyotofautiana mashariki na magharibi, na kama zilivyotofautiana mbingu na ardhi, ziko mbali mbali. Kwa hiyo Allah anasema huwa alladhi khalaqakum, yeye ndiye aliyekuumbeni, faminkum kafirun wa minkum mu'minun, miongoni mwenu wako wanaokataa, wanaokana heshima ya muumbaji wao, hawamtambui, hawaamiliani naye, hawamuelewi. Wao wako kivyao tu, baada ya kuumbwa na wakajiona wana akili, wanahisi akili zao zinatosha kuyaendesha mambo yote, hawana haja ya uhusiano na Mungu. Na kukufuru maana yake ni kuto kukiri au kuthamini au kufuata inalotakiwa. Kwa hiyo wako ambao wameumbwa wakamkufuru muumbaji wao, wamemtenga, hawaamiliani naye, hawaelewani naye, wao wako na yao tu. Wa minkum mu'minun, na miongoni mwenu wako waumini. Hawa ndo walio upande wake, wamemkubali na kumkiri, wanaamiliana naye na wanamtii na kumheshimu. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, wengine tunapatikana watukutu waasi, na wengine ndo wananyooka wakaelekea. Lakini kwa kokote mtu atakakojichagulia akenda kwenye kufru au imani, wallahu bima taamaluna basir, Allah hapo mulipo anaona kila mnachofanya. Kwa hiyo kuwepo kwetu duniani na utamu wa dunia, mafanikio tunayoyaendea mbio, Allah mwenyewe ndo kaandaa vitu vyote hivi na anafuatilia nini tunafanya, na kwake tutarudi. Kwa hiyo anao uwezo Allah wa kutuita sisi kama viumbe wake kwa namna anayotaka kutuita. Katika Qur'ani unaweza ukakuta aya Mwenyezi Mungu anaita ya bani Adam, enyi watoto wa Adam. Pana wito vile vile, harfu nida. Lakini wito wa aina hii, message inayokuja baada ya wito huwa inawahusu wanadamu wote, kuanzia Adamu mwenyewe, waliokuwepo mbele ya macho yake na waliokuja baadaye mpaka kufika kwa dunia kumalizika. Allah alichokisema baada ya wito ya bani Adam kinawahusu wanadamu popote walipo na vyovyote walivyo. Juzi tu nimekuta mada muhadhara umeandaliwa, sijui kama na Wakristo, maana nao siku hizi wanasoma Qur'ani sana ili wa challenge hoja za Waislamu. Yaani wao wameamua kushabikia ule upande wao, basi wabomoe tu. Nikakuta wanazungumziana mada ya uungu wa Yesu. Kwa hiyo Waislamu wakatoa ile hoja ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema Yesu na mama yake walikuwa wanakula chakula na wanakwenda haja. Itakuwaje sasa hawa wawe waungu na wana udhaifu? Basi na Wakristo nao wamekuja juu, wameandaa mahoja tele, wakasema ina maana na Allah naye basi sio Mungu. Kama mnakataa uungu wa Yesu kwa sababu anakula chakula, basi na Allah wenu naye sio Mungu, maana na yeye anadai apewe chakula. Wakanukuu hadithi inapatikana kwenye kitabu kinachoitwa As-Sadiqul Amin, kwamba Mwenyezi Mungu amesema kuwaagiza waja wake waumini, enyi waumini, nilisheni na mimi nikulisheni. Kwa hiyo hapo ndo Mkristo akapata hoja kwamba Mungu wenyewe huyo Allah wenu naye kumbe anataka alishwe yeye kwanza, ndipo na yeye akulisheni, basi na yeye sio Mungu. Sasa kama Allah sio Mungu na Yesu sio Mungu, basi Mungu wa kweli ni nani? Ubishi kama huu watu wanaobishana unawapelekea wapi? Basi hapo ndo ikawa tena mazungumzo yakawa marefu, hawa wakiwaambia Yesu si Mungu na wale ambia na Allah si Mungu. Sasa sijui Mungu wa kweli nani? Ala kuli hali, Allah akisema kukusudia na wanadamu wote, anasema ya bani Adam, enyi wana wa Adam, halafu wanatoa alichokusudia kuwaambia. Mara nyingine huwa anaita ya ayyuhalladhina kafaru, enyi mulio kufuru. Ina maana message inayokuja ambayo inakuwa ni addressed speech inayowahusu watu wa aina hiyo waliokufuru, ndo wanaopelekewa huo ujumbe. Mara nyingine Allah husema ya ayuhan nasu, enyi watu, na tamko hili la nas linawajumuisha wote walioamini na waliokufuru, lakini ni wazama maalum kutoka sasa agizo linapokuja na litakaowafikia. Wengine waliopita watakuwa hawamo. Na mara nyingine huwaita kwa sifa ya pili, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hiyo hapa wameitwa watu kwa sifa yao ya imani, ya ayyuhalladhina amanu. Sasa ikiwa watu wanaamini wana Mungu wao Yesu, wanajiita waumini. Wengine wanaamini Mungu wao ni sanamu, wanajiita waumini kwa hiyo itikadi yao. Wengine Mungu wao ni ng'ombe tu, wanaabudu ng'ombe tu, huyu huyu ng'ombe ndo Mungu wao, na wao pia waumini kwa dini yao. Sasa hii addressed speech ya ya ayyuhalladhina amanu, wewe ukiisikia kwenye Qur'ani unahisi ni waumini wepi? Waumini wa chama cha siasa, maana na wenyewe hujiita waumini. Waumini hawa wa Kikristo, maana na wao ni waumini. Waumini hawa wa Kiyahudi, na wao pia ni waumini. Sasa lazima uelewe Allah akisema ya ayyuhalladhina amanu, anakusudia ni akina nani anataka kusema nao. Tafsiri ya haraka haraka ya wazi ya kueleweka mara moja ya waumini anapoita Allah anaowakusudia inapatikana kwenye sura ya 8 aya ya 2, na pia inapatikana kwenye sura hii ya 49 aya ya 15. Popote utakapokuta kwenye Qur'ani aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, Allah huwa anakusudia kuwaita hao. Sura ya 8 aya ya 2 inasema innamal mu'minuna, si vinginevyo ila waumini. Yani Allah anapowaita waumini anakusudia akina nani? Alladhina, ni wale watu ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Allah akitajwa nyoyo zao huwa na kitu kinaitwa wajal, woga, hushtuka kidogo hivi nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa waumini aya zake Mwenyezi Mungu zinawazidishia imani. Imani yao inazidi wakisikia agizo au katazo limekuja kwa kufuatana na aya, imani yao inazidi kwenye jambo. Kwa hiyo muumini husumbuki kuongea naye sana. Kama kweli ana imani, basi ukitaka kumkataza jambo mkataze kwa aya ya Mungu. Akisikia Mungu kasema hivi, moja kwa moja kakatazika. Unataka kumhamasisha jambo, labda kalizembea, hakulipa uzito unaostahiki, muhamasishe kwa aya, ajue maneno haya ya Mungu, umuone anavyochangamka na kuhamasika. Kwa hiyo imani yake inazidi akisikia kasomewa aya. Maana tunaweza tukapewa amri hapa ya jambo lenye maslahi ya kijamii, familia au mtu binafsi, lakini mtu akadharau. Lakini hebu msomee aya, Mungu kasema hivi, sasa Mungu pia unamdharau. Muumini imani yake inapanda, anatekeleza lile jambo kwa sababu anamheshimu Mungu, anajua Mungu ni nani. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Na sifa yao nyingine waumini, Wanayoyafanya, wanayoyawaza, wanayoyapanga, wanayoyategemea, wanayoyatamani, wanategemea sana zaidi kwa Mungu, si kwa vigezo ambavyo wanavyo wanadamu wengine. Mara nyingi hata hiyo sifa alotaja Mwenyezi Mungu kwamba innamal mu'minuna idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, pia na hiyo hatuifahamu. Waumini wa kweli anapotaja Allah nyoyo zao huingia woga, hushtuka. Sasa hapa pia mtu unamwambia hajakuelewa, kwa nini niogope? Kwani nimefanya nini? Lakini ukitaka kumfahamisha mtu namna gani mtu hufanya wajal kwa kutajiwa kitu au mtu, mfahamishe kwa mfano anaouelewa. Kuna watu wanaitwa usalama wa taifa au wengine wanaitwa polisi, watu wanaofanya kazi za usalama wa raia na mali zao, watu wa mambo ya ndani. Haswa hawa wa usalama hawa hawaonekani mitaani, hawana sare ya kuwatambulisha kwamba ndo huyu, lakini kwa sababu watu, jamii wanajua maafa ya kazi zao, wanawaogopa kweli kweli. Sasa mtu anaishi kwenye nchi za kidikteta, halafu umkute yuko pahala na watu wanaongea mambo yasiyotakiwa na dola, kapwaga we, kapwaga we. Hapa afadhali Tanganyika, Tanzania bara wenzetu mna uhuru wa kusema na sharia hizo hizo za kupanga bungeni zinathaminiwa, lakini ninakotoka mimi hakuna cha sharia kule, kuna ubabe tu. Mzozo huu wa Zanzibar, nchi si nchi, nchi si nchi, wenyewe wakipanda wanasema ni nchi mpaka siku ya Kiyama, lakini wakishawafikiana na ndugu zao watasema atakayesema hivyo tutamtia ndani, watakutia ndani kweli. Sasa watu wako wanaotumwa kazi, fanyeni hii kazi, pelelezeni, chunguzeni. Sasa umkute mtu katulia na wenzake wanaongea, na hutumwa kwa wingi hao wanaoitwa usalama kwenye vikao vya watu wanamwongea. Sasa wewe mwende mtu mwambie, bwana wewe umesema maneno kama yale, yule aliyekuwa kakaa pembeni hivi kasimama anakusikilizeni sana, usalama yule. Tena alikuwa anarekodi pale. Siku hizi teknolojia inakuwa watu wana vifaa vyao viduchu, anachukua kila kitu, tena kwa masafa sio ya karibu. Sasa muangalie huyu mtu atakavyoanza kubadilika. Kishasema ovyo sana na ushamwambia yule pale alikuwa usalama na kisha kuchukua maneno yako, mtazame atakavyobadilika. Mnanifahamu eh? Katajiwa tu wala hamjui, pengine alitupa macho kaona mtu kasimama, lakini kwa kutajiwa lile neno yule usalama, tayari wajilat qalbuhu, moyo wake umeingia woga. Sasa watu wayakinifu wanaokwenda kwa maada materials, nyoyo zao zinaathirika na vitu. Mwingine umwambie pale kuna kwa mti mkubwa ule, zaidi ya saa 3 ya usiku ukipita pana jini wa hatari, watu wengi wamedhurika, wallahi hapiti. Kwa kumtajia tu moyo wake umeingia kitu, kashtuka. Lakini mtu muumini mwenye imani aliyejijua yeye ni nani na akajua aliyemuumba akamfahamu vyema, ukimtajia Mungu hiyo kitu hiyo ndo inakuja moyoni mwake, si usalama wala polisi wala jini wala nini. Anaogopa zaidi ukimtajia Mungu. Anajua Mungu yuko mahala popote, anajua kila kitu, anarekodi kila kitu, hapotezi kumbukumbu, na nitaonana naye tu. Mmenifahamu mpaka hapo? Kwa hiyo Allah amesema ili tuelewe kiwango cha mtu anayejiita mwenyewe muumini au anapotaka kumtathmini mwenzake anayeonekana.